E bana, tuendelea kupeana update kuhusiana na tour ya IShowSpeed katika bara la Afrika, na tunafahamu ameenda mataifa manne mpaka sasa hivi. Ameanza Angola akienda mji mkuu wa Luanda. Baada ya hapo kaenda Afrika Kusini katika majiji mawili, kaanza Cape Town then kamalizana na Johannesburg au Joburg. Baada ya kutoka pale kaenda Mozambique, taifa la tatu, kaenda Msumbiji maana yake. Baada ya kumalizana na Msumbiji kaenda Eswatini. Baada ya kumalizana na Eswatini kaenda Botswana. Kwa hiyo ni Angola, Afrika Kusini, Msumbiji, Eswatini na Botswana. Story sasa hivi IShowSpeed ameamua kusimamisha tour yake barani Afrika. Tuseme barani Afrika, na hisi labda anaweka ratiba upya kwa sababu alitakiwa kutoka Botswana anaenda Namibia. Sasa tour yake akitoka Namibia ndo nafikiri safari ilikuwa anaenda Kenya. Sasa tour ya Namibia ameisimamisha baada ya mamlaka za anga za Namibia kutokumpa kibali, kwa sababu kwa taarifa za Namibia ni kwamba ukiwa unatumia private jet, na tunafahamu IShowSpeed kwenye tour zake ana ndege binafsi ambayo anaenda naye kila taifa. Hatumii ndege za public kwamba usubiri sio ratiba itaondoka saa 10. Yeye muda wote akiamua kukiamsha anaamsha. Sasa mamlaka za anga za Namibia kwa maelezo ni kwamba mtu anayetumia ndege binafsi anatakiwa kupewa kibali au kutuma maombi siku 11 before ya siku ya yeye kwenda kwenye taifa lao. Siku 14 anatakiwa kuomba kibali siku 14 kabla yeye kutua kwenye taifa la Namibia. Na inavyoelezwa IShowSpeed ametuma kibali masaa 11 before ya kutoka Botswana kwenda Namibia. Sasa ameshindwa kwenda Namibia baada ya mamlaka za anga kuona kwamba IShowSpeed amekiuka matakwa au taratibu za taifa lao. Kwa hiyo mshikaji ameamua kustopisha tour yake kwa sababu tu kuna mtu mmoja, kiongozi mmoja ameshindwa kutoa kibali kwa mtu ambaye anaenda kuitangaza Namibia na vivutio vyao. Just angalia namna viongozi wetu wa Kiafrika walivyo. This is Africa. Hii ndio Afrika. Kuna wimbo mmoja uliimbwa, sio nani ameimbaga, akasema this is America, eh? Mnakumbuka ule wimbo This is America, akawa anaelezea vitu vya Marekani, hata watu kupigana vyuma, yani ukimkosea mtu yeye ajali, una ndugu, una mke, una watoto, anakutia chuma, unakufa, unaelewa? This is America. Sasa this is Africa. Na hiki ndio spidi anatakiwa kuondoka nacho kwamba hii baba, hii ni Afrika. Yaani watu hawajali mshikaji atakuja kusaidia namna gani kutangaza taifa lao. Wanachoangalia wao ni kufuata taratibu, wakati huyu jamaa anakuja kuwanufaisha. Angalia, kaenda Eswatini katangaza vivutio vya kule, kaenda South Africa, kaenda huko, I mean South Africa, kaenda Cape Town, kaenda Johannesburg, kaenda Angola, kaenda Mozambique, katangaza vyakula, tamaduni za yale mataifa, vivutio. Kwa sababu IShowSpeed sasa hivi tunavyozungumza ndio mtu anayetengeneza content zinafuatiliwa zaidi duniani. Na nilizungumza nikasema IShowSpeed inawezekana content zake zinapita mpaka michuano ya AFCON ambayo inafanyika Morocco. Jamaa amekuja Afrika lakini amekuwa na power kubwa sana. Sasa vuta picha ile power, na tunajua influence yake ni kubwa Marekani. Anafollow mpaka na Cristiano Ronaldo. Then kuna mtu mmoja tu ambaye anasimamia mamlaka fulani anakataa kumpa mtu kibali ambacho atakaa siku mbili tu au moja awatangazie vivutio bure bila kumlipa. Hebu vuta picha hiyo mwanangu, hao ndio viongozi wa Kiafrika. Wanashindwa kuelewa. Sasa hivi ina maana IShowSpeed, ina maana taifa la Namibia na cancel. Analitoa kwenye ratiba tayari. Ambaye ni loser nani? Ambaye IShowSpeed angekuja anawatangazia vivutio vyenu, anaondoka zake. Sasa anaenda kutangaza vivutio vya mataifa mengine ambao wanahitaji platform kama ya IShowSpeed kutangaza vivutio. Wanahitaji brand kama zile kutangaza vitu vyao vizuri vya ndani. Mimi kiukweli nimejisikia vibaya, natamani angeamua tu kuja Tanzania kufanya tour yake. Hebu ngoja tuangalie. Mimi najua IShowSpeed atakutana na vituko vingi sana Afrika. Atakutana na vituko vingi katika mataifa 20. Kwanza tu kamaliza mataifa 6, si matano si 6. Ili ndo la 6 si la 7. Maana yake ni kwamba katika mataifa 13 14 yaliyobaki atakutana na visanga vingi sana. Na hapo ndio anavyoeleza dunia Afrika ilivyo. Kwako wewe una maoni gani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na IShowSpeed? Unahisi loser ni nani kati ya Namibia na IShowSpeed? Loser ni nani ambaye huyu angetumia platform yake kuwatangaza nyie bure